Muislamu ambaye anamwamini Allah jala wala ni wahidun huwa alqahar, basi ni upuzi kwako, ni ujinga kupongezana yule happy new year, merry Christmas, ni upuzi, haifai. Na ni ukweli kuusema because mimi anasema mimi mama si Muislamu, tazima simu. Uzima simu ya nini Sheikh? Wewe umesema mwambie mama dini yangu it is against the beliefs. Yes, simple like that. Atakasirika, lakini baadaye utamfanyia wema kumfurahisha. Utasoma elimu alafu utaisambaza, ni sadaka. Usikae kama mujrimu. Kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa mujrimu, mji wa Maka zama ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaitwa mujrimu. Huyu akhi anazungumza Kiarabu vizuri sana, anakifahamu vizuri. Na huyu akhi ako na marafiki wengi vile sisi tunakaa na Waislamu. Kulil haqa wa in kana mura, semeni ukweli hata kama ni uchungu, mtu hafai kusikia. It is bad. Chewing khat, it is haram. Smoking bang, it is haram. Moving along with cigarette, it is haram. Huyu mujrim usikae kama hivyo. Kama yeye siku moja anasema anakaa nyumbani, anaona ameboeka sana, na ameshasikia Waislamu wanasema wenye kukaa safu ya mbele wako daraja kubwa na wanapata baraka mbele kubwa sana za Mwenyezi Mungu. Mmoja kakazana siku moja kuja moja kwa moja mpaka msikitini, pia anataka kuwa safu ya kwanza, akawasukuma sukuma watu, kaa mbele ya wazee wetu hawa. Salatul Maghrib, imamu anakuja kuswalisha, anaanza kusoma Suratul Mursalat, anafika ayata ambayo anasema alam nuhlikil awwalin, je, hatukuangamiza waliokuwa mbele? Mujrimu akasema wa mbele tena wanaangamizwa hivyo kimchezo? Sema hapa hapana. Karitado ndio second line, vuka nyuma. Sema thumma nutbi'uhumul akhirin, na tukimaliza wa mbele tunafuata wale laini ya kuwafuata sasa ni hawa. Siwezi simama huku mimi, songa ya tatu huko nyuma. Alafu imamu anasema kadhalika naf'al bil mujrimi, na kila ambaye anaitwa mujrimu tunamuangamiza. Mujrimu alichanganya swala ndani ya msikiti kutoka mbio kwa sababu amesikia mambo ya ajabu sana. Iwafaa kuwa na elimu ya kujua kitu. Imamu azungumzia huyu, Allah anazungumzia criminals of Allah. Every criminal we shall deal with him and we shall finish him. Tafsir Ibn Kathir. Ni msiba kubwa katika umma leo. Unapata mzazi amenunulia mtoto wake toi ya 30,000 na hawezi mlipa mwalimu shilingi 300 kuli yaum. Hakuna ila min karir. Ni wachache tu sana ambao wamefanya hiyo kujitahidi. Ukiangalia Waislamu wenye wako hapa, I think wanaweza kuwa na zaidi ya watoto hata 100, wanaweza kuwa wanazidi. Wenye Waislamu wanasema nao husika msikiti Al-Huda, mzazi Waislamu, mzazi ako na mtoto. Je, watoto wanaletwa hapa madrasa? Hakuna. Sadaka yako ambayo unatoa kumpa mtu ianze kuiweka, invest in your family. Kitu ya kwanza, muinvest kwa mtoto asome elimu, tena umchagulie maswahaba mazuri, mafriends wazuri. Wewe unakaa uko na marafiki waasi, wote ni wabaya. Alafu baadaye unamuona mtoto ameanza kuvaa, wanasema damage. Kuli Muslimu ambaye uko hapa na unavaa nguo yako ambayo imekatwa katwa iko nusu, atasema this is the generation of damage. That is stupidity, my brother. Mtume Muhammad sasa kama alikusudia kuzungumza tu hata sahani ikipasuka tu kwa nyumba watupe. Wewe unajiita nani kuvaa nguo iko na damage? Imekatwa huku miguuni hivi. Wewe unatembea na unafurahi, halafu wanatembea wakitembea hivi. I'm among the youths but I didn't take that route. Mimi sikuchukua ile twariki. Ndio maana nataka nizungumze, niwe mfano kwa wao, wajue kwamba it is not right. Haifai. Wanazuoni ambao wanakuja kusomesha tabia ya kuvaa ni miongoni mwa wale wa kusema kwamba ukipata mtu amevaa zile damage ni miongoni ya mtu ambaye mpuzi sana huyo. Uwachagulie masahabati wazuri, ma friends wazuri.
Alafu wewe mwenye anasema unachukua njia ya kusoma elimu, make sure you take good friends in your way, because kuna wenye watakupotoza na kuna wenye watakuelekeza katika njia nzuri. Imamu mmoja anaswalisha siku moja, yeye anapenda kukula zile tumbako, zile tobacco, na wahuni wapo pale wenye wanamuuzianga wanamnunulianga ile kitu. So kwa kuwa amekuwa na maswahaba wa aina hiyo, wale wa kutafuna tafuna vitu nimezungumza hapa na kusmoke. Ile siku wameona imamu ametuzoea sana, wakampakia ndani wakaweka bangi, lakini anachukua tobacco ya kawaida. Imamu amepiga ile tobacco yake kaingia direct ikanaswa kichwa chake. Yupo kwenye suratul magharib anaswalisha, anafika mahali anafika wala dhalin, akasikia maamuma nyuma anasema amin. Ai, ikakuwa raha kwake kabisa, akasema basi hapa ni vizuri hapa. Akaingiza ingine wala dhalin, akasema amin. Ai, ikakuwa kama mchezo because ile bangi sasa mali akili imechanganyikiwa. Akazungumza tena akaleta ya tatu wala dhalin, au akanyamaza akasema hii ni makosa ya wala dhalin ama ni nini? Akageuka nyuma, bas bas, mara moja wala dhalin. Yupo ndani ya swala kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema waradatul hadithi sahih an-nabii sallallahu alayhi wasallam qala innaka lan tad'u shay'an lillahi azza wa jalla, yeyote ambaye anaacha kitu chochote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa bidhalika Allahu bihi, Mwenyezi Mungu amekuambia huyu mtu, wewe utafanyiwa nini? Ma huwa khairan laka minhu, hakuna kitu atakubadilishia isipokuwa ni kizuri tu pekee. Rawahu Imamu Ahmed. Wewe umewahi kuachana na rafiki yako kuwa muasi? Tabdiru wa ta'widhu qad yakunu bi shay'in min hasan, na hii kitu ambayo umeacha kwa kuwa umeacha kwa uzuri wako wa kulinda akida yako, bas it is the best for you to take always. Kama uko na mke ambaye anakuasi, uko na bwana ambaye anakuasi, umeona mambo yote anafanya iko kinyume na dini, it is best for you to leave it. Falillahi alhamdu. Wewe unatoka hapa, kila Waislamu wangapi wamepatikana katika majumba za Waislamu wenzao, anamwacha anakuja magharibi, anaingia nyumba yake kufanya mapenzi na mke wake. It has been a very great shame katika umma, watu tumewaona wanatimbwa, wanaelekwa, sema hii fulani kweli, fulani alikuwa hivi na tabia hii sio nzuri. Mke wa mtu amekupenda kweli, na unajua ni huyu mke wa ndugu yangu katika Islamu, sema wallahi nampenda Allah, antahasha Allahu fi Allah kaannaka tarau, kama anakuona tu. Riwaya nyingine ya Musnad Imam Ahmad anasema wa anta'amalu Allah, fanya kitu kwa kusema Allah is seeing me. Na sisi hatupendi hiyo, because tukikusana katika makani nzuri kama hii na ukizungumzia kitu yasema wanatoka hivi wanaanza kusema haya, amezungumzia wale ndio wanafanya zile vitu kabisa. Ibn Qayyim al-Jawziyya anasema wa kulluhu min taraka Allahu shay'an, na yeyote ambaye ameamua kuleta hii kitu na anasema nimeacha hiki kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hii riwaya yake ni nzuri, anasema Mwenyezi Mungu anasema anwa'u mukhtalafat, anamupa vitu za tofauti. Ya kwanza ahiban mahiban bulahi ridwanullahu, anamupa kupendana na Mwenyezi Mungu. Sema ai anna nahibullah, mimi nampenda Allah kweli. Lakini simu ya mtu imeanguka hapa, unaficha tu, wasema ndugu, kuna simu yangu umeiona hapo? Sema hata sijaona, la sijaona. Kwa miongoni mwa watu wa kuacha kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na ikuwe kwa wema wako. Ndugu zangu katika imani, ndio nakusudia kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda mja wake afanye kitu kizuri, na wewe basi utafanyiwa kitu kizuri, Mwenyezi Mungu atakurejeshea. Qala Ta'ala, man amila salihan min dhakarin au untha fahuwa mu'min, katika suratu Nahl. Umekuja kufanya ibada yako ndugu, a man or a woman, mume ama mke, kutoka waumini Anasema fahuwa mu'min, huyu mtu ni muumini huyu. Hiyo ni riwaya ya kwanza. Alafu anasema na huyu mtu huyu atapewa ajira yake kulingana kwa kunuia kufanya kile kitu kwa uzuri, kwa wema. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, ukiona umeamka kuswali, swali kwa ajili ya Allah, jua wewe ni muumini. Ukiwa umekuja kuswali kwa sababu umemuona mwenzako anaenda, wewe ni msindikizi, jua tu mapema ni hivyo. Hadithi tafsiri al-Misri, man amila amalan salihan dhakaran kana am untha wa huwa mu'minun billahi wa rasulihi. Katika riwaya nyingine ya tafsiri nasema huyu ni muumini wa mtume wa Allah na mtume wake. Alafu anasema falanuhiyannahu hayatan tayyiba, huyu tutamupa maisha mazuri. Alafu katika riwaya nyingine nasema maisha mazuri ya dunia na ya akhira. Wallahi kuna watu wamepewa mali hawababaiki, wanakuja misikitini, wanaswali, wanakaa kufanya idhikari tofauti, alafu anakaa tu anaenda anasema because riziki yake iko. Tena wakufika kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, they give in plenty. Siku moja binti ametokezea anatembea njiani, mamake ni mgonjwa, anatafuta kazi ya kufanya, hataki mtu kumupa tu ili aweze kumsaidia mamake katika ile hali. I want to work for myself, niweze kusaidia mamangu, ijulikane kwamba mimi ndio nimemsaidia. Anamkutana Sayyidata Aisha, anamwambia ewe binti, waenda wapi? Anamwambia anatafuta kazi yenye inaweza kulingana na kikapu ya tende ambayo imejaa vizuri. Rasulu ameenda safari zake za dawa, anampokea mama, anamwambia acha mimi nikuajiri nyumbani nisaidie saidie kazi, bwanangu akirudi basi nitakupa mshahara. Rasulu yupo pale amekaa hivi, Jibrilu akashuka mbele yake, anamwambia ya Muhammadi, wewe Muhammadi, harakisheni kule nyumbani, kuna mtu wa ahlu nari, kuna mtu wa motoni. Ina fi makani nabiyu, katika majumba za nabii hakufai kukuwa mtu wa motoni, harakisha uende kamfukuze nyumbani kwako. Rasulu tuku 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 haraka anarudi nyumbani. Na yule msichana muda ameishi hapa, anaswali, anafanya kazi kwa vizuri kabisa kwa ajili yake. Kisha Rasulu anaingia, anamwambia ya Aisha, njoo hapa, huyu umemwokota wapi? Sema huyu binti nimemwokota pale njiani, wallahi ahsan, mzuri sana, anaswali, hata na tabia nzuri. Sema mfukuze. Mlikubaliana mshahara? Ndio. Mupe aende. Ha, ni mupe aende. Vipi mwezi jeshi? Mwambia mupe aende. Akamchotea zile tende kikapu, akamjazia vizuri, kisha akamuondoa ili aweze kuenda pale. Alipokuwa ametoka, afika njiani na akamkutana mzee fulani, shekhe mkubwa, mzee katika umri, anamwambia mama, nisaidie, mimi niko njaa sana. Akashikwa na huruma kabisa, akaweka zile tende chini, akachukua kwa mkono akamupa. Kisha mama akaondoka, huyu binti akaondoka na tende zake. Katika ile hali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Jibrilu tena akamuonekania mbele yake akamwambia, ewe Muhammad, yule msichana ametoka kwa hili jumba, ameandikiwa kutubu finara, katika ameondolewa min nara fil janna, ametolewa katika kitabu ya motoni ameenda katika janna. Amwambia fa kaifa, anamupa kumuelekeza vile imekuwa. Rasul anaelezea hii hadithi, anasema ingekuwa hata kumtolea tu ile ganda tu amupe, ilikuwa inatosha huyu msichana kuwa ameingia jana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namaliza na hadithi ya Sayyidina Abdullahi ibn Abdurrahman ibn Mas'ud. Refu inaanza na kuzaliwa kwa mtu, lakini nachika hapa chini. Anasema inna ahadakum, wallahi katika moja moja katika sisi hapa hivi, fayamal bi amal ahli janna, amefanya kazi zake, amefunga, ameswali, ametoa sadaka za aina kila kitu, ameandikiwa katika watu wa janna, Hata ma yakunu bainahu dhiraa fayasbik alayhi kitabi, huyu mtu wallahi abakishe tu muda wa kuingia, dhiraa ni mkono tu kuingia jana. Anasema fayasbik alayhi kitabi, jana jaandikwa kwake. Anasema faya amali bi amali ahli nara yadkhuluha, akifanya tu kazi moja tu hivi ya kuingia moto anaingizwa motoni. Allahumma ajirni minan nari. Akakusudia tena akasema ina ahadakum, katika moja moja katika sisi, fayamali bi amali ahli nar, amefanya amali zake za kuwa ni muasi, haswali, afanye kila kitu, hata ma yakunu bainahu wa bainaha ila dhara fayasbik ilayhi kitabi, amebakisha tu dhiraa moja ya kuingia motoni, fayasbik alayhi kitabi, ijaandikwa kwake. Anasema fayamali bi amali ahli janna yadkhuluha, na ukifanya tu amali nzuri tu hivi anaingia janna. Ndugu zangu katika imani, tusihofi, tusipoteze. Ndio maana nilikusudia kusema kwamba usihuzunike, kuna bahati ingine ya kubadilisha mambo yako katika maisha. Kuna bahati ya kubadilisha maisha yako katika maisha hii, kuna bahati ya kubadilisha familia yako kuishi vizuri, kuna bahati ya kubadilisha kila kitu, kulli shay'in katika maisha yako na ikuwe khair. Watoto wasome vizuri, mke akuwe mzuri, hata wewe zaidi wa wawili uwe mpaka ufike suna ya Rasul alayhi salatu wassalamu wa inne innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi wa sallallahu alayhi ala salihi wa sallam. Assalamu alaykum